Tunatangaza kwamba Yesu alikufa akaibatilisha mauti.
We proclaim that Jesus died,
Yesu alifufuka akaufunua uzima ambao mwanzo haukuwepo.
Jesus resurrected. He revealed life at the beginning which was not there.
Maandiko yanasema yeye alibatilisha mauti akafunua nini? Uzima. Manake tunatangaza kwamba mauti hana nguvu sasa, bali uzima ndio wenye nguvu.
We proclaim death has no power now, but life is power.
Kama mauti alikuwa anasababisha watu walale, sasa hivi uzima unafanya watu waishi.
Death causes to die. Now life causes people to live.
Hello?
Hello?
Kumbe unaposhiriki, lengo ni wewe kukumbusha ushirika ulionao na kuendelea kuwa kwenye ushirika na yeye ambaye alikufa akafufuka.
It means when you commune, it is to remind you that you have,
Kama yeye alivyo na wewe ulikufa ukafufuka, kama anaishi na wewe uendelee kuishi.
as he is, you die. He lives.
Kama alisema atarudi unyakuo, umsubiri mpaka unyakuo.
You should keep on living.
Hello?
Hello?
Kumbuka ni maagano ya pande mbili, yeye na sisi, au yeye na wewe.
Remember, covenants of two sides, him and you.
Jiweke wewe kwenye nafasi sasa
Him and you.
la Yesu Kristo na mimi.
This is the covenant of both of you.
Ni maagano ya pande mbili, makubaliano haya. Je, unakubaliana nalo?
Agreements. Do you agree with him?
Lakini unaposhiriki ni kusema kwamba nakubaliana na hili agano, kwamba mimi sitakufa mpaka unyakuo, sitakufa mpaka Kristo aje.
When you commune, it is to say, I agree with this covenant that I will not die until rapture. I will not die until Christ comes back.
Hello. Ndio maana mnatangaza mauti ya Bwana mpaka ajapo.
Hello. That's why I proclaim the death of the Lord until he comes again.
Atauliza swali, hasa kama ni hivyo, kwa nini wengine wanalala?
One will ask a question.
Ndio maana mafundisho haya yamekuja.
If you start to others, that's why these teachings have come.
Kumbuka ni makubaliano.
Remember the agreement.
Manake ni wewe kukubali au kukataa ndiko kutakusababisha uondoke.
It is you to agree or to reject will cause you to leave.
Hello? Hello?
Hello?
Hello? Kuna kufundishwa, alafu kuna kuamini, alafu kuna kukubali, alafu kuna kuishi lile uliloliamini na kulikubali.
Hello? There's to be taught, to believe, and to agree, and to live what you are taught and to accept it.
Yes, wapo watumishi wa Mungu wa kike na wa kiume, wapo washirika ambao wameondoka, yes, lakini hawapo, yamkini hawakukubaliana na ile agano.
They are the ministers of God, men and women, they are the who have departed. They are not there. Maybe
Wewe uliopo, je, unakubaliana na ile agano ili ubaki mpaka unyakuo?
do you agree with the covenants that you can live until rapture?
Ni sawasawa na uzima.
It's the same way with life.
Mara ngapi tunafundishana uzima?
How many times do we teach each other?
Na Yesu amesemaje kwenye Yohana 10:10b?
What does Jesus say?
Nalikuja ili wawe na uzima. It's a choice.
I came so that you have life. Ni chaguo.
Kwamba je, umepokea?
Have you received?
Unaamini?
Do you believe?
Unakubaliana nao?
Do you accept the same way?
Vile vile bado tunahubiri uzima, tuna preach uzima, na bado watu wanalazwa na bado watu wanaumwa. Maana ni swala la kukubali na swala la kuishi lile ambalo unafundishwa.
It's the act of accepting and living as you're taught.
Ndivyo ilivyo hata katika mauti.
It's the same way
Unaamini na unakubaliana nalo kwamba unaweza ukaishi mpaka unyakuo.
Oh yes.
Yote yawezekana kwa yeye.
to him who believes.
Sasa okay, tutoe basi. Mauti haiwezekani hapa.
Death is impossible here.
Kwa nini alisema yote yawezekana kwa yeye aminiye?
When you say things are possible, all he believes.
Maana ameinclude kila kitu.
He has included everything.
Mwingine kukumbuka walioondoka, achana na walioondoka, hii ni kuhusu wewe.
This is concerning you.
Yesu alisema acha wafu wazike wafu wao.
Jesus said,
Hello?
Hello.
Hello?
oh,
Hii ni kwa ajili yako wewe. Je, unaamini?
this is for your sake. Do you believe?
Je, unakubali, unalikubali hili agano?
Do you accept the covenant?
Je, unayapokea haya makubaliano?
Do you receive these agreements?
Je, unaamini unaweza kuka unyakuo? Kwa sababu ndio lengo.
Do you believe to rapture? That's the purpose.
Kuna magrupu ya waamini ya aina mbili.
There are two groups of believers.
Namnukuu baba yangu mtu wa Mungu PJ One Touch.
I quote my father PJ Wantage, my children.
Anasema, wanangu, haya ni magrupu mawili Yesu Kristo aliintroduce hapa.
These are two groups that Jesus Christ introduced.
Wapo ambao wanaamini katika ufufuo.
There are those who believe in resurrection.
Hello? Wanaamini katika kulala na wanafufuliwa katika Kristo.
They believe in death. When they die, they'll be resurrected in Christ Jesus.
Hao wapo. Nakumbuka mara kadhaa nimekuwa nikisema hapa madhabahuni, ni wewe, wala hatutalaumu, wala hatukosoi, wala hatulaumu, wala hatukuoni kwamba wewe sijui mbaya.
Remember, so many times I've been saying the altar, it is you. We don't blame. We no, because it's your choice.
Hapana, kwa sababu ni uchaguzi wako. Mungu aliposema agano la kale kwamba nimekuwekea mbele yako, alikuwa anazungumza nyakati hizi kwamba nyakati zinakuja mbeleni, nitaweka uzima, nitaweka mauti, lakini nyinyi mtakachokichagua ndicho ambacho mtaambatana nacho.
When God said in the Old Testament, I've placed before you, times are coming, what you choose, it is what you'll abide with.
Hello?
Oh, hello.
Hello?
Kuna grupu la watu ambao wanaamini katika kulala na kuamka.
There's a group of people believe in death and resurrection.
Wanaamini katika ufufuo.
They believe in resurrection.
Yesu hajawabagua, tena anawapenda sana.
Jesus Christ has not segregated them. He loves them.
Tena kuna raha.
There is joy.
Na wote walioondoka katika Kristo Yesu, hata hivi ambavyo tunazungumza, wanastarehe.
Those who have died in Christ Jesus, as we speak, they are at rest.
Wanastarehe.
They are at rest. Why?
Ni moja ya faida ambayo ipo kwa Kristo baada ya kumpokea, baada ya kumkiri kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
It's one of the benefits in Christ after confessing him to be the Lord and the Savior.
Faida ya kwanza ni kwa kama ondoka kwenye hii dunia, wengine wakiendelea kuwa kwenye usingizi, wao utaamshwa, utakuwa naye.
If you depart from this world while others are still sleeping,
The moment unaaga kwenye dunia, the moment unaonekana kule kwake. Hello? Hiyo ni faida kwa walio katika Kristo tu, haipatikani kwingine kokote.
hello, that's the benefit to the ones who are in Christ Jesus.
Kwa hiyo kama haujamkiri Kristo, yawezekana ikawa siku hii ni kwa ajili yako.
If you have not confessed Christ, maybe this day is for you.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wakati uliokubalika ni sasa.
The accepted time is now.
Wakati wa wokovu ni sasa.
The time of salvation is now.
Halo.
Hello.
Kwa hiyo nitaongoza sala ya toba baada ya somo hili. Okay, tuangalie haya magrupu mawili. Yohana sura ya 11 mstari wa 25. Tumefika hapo? Kama umefika hapo, 1 2 3 tusome, soma, soma, Ndio. Anasema manake mnapofikiria kufufuliwa baadaye, atakayewafufua ndio mimi ambaye nipo hata sasa nipo.
When you think of resurrection, I am the one.
Mnapozungumzia ufufuo, mwenye kufufua ndio mimi ambaye nazungumza na nyinyi hapa.
When you're speaking of resurrection, the one to resurrect is I.
Je, kina Mariam wapo hapa? Wakina Martha wapo hapa?
Are there Martha here?
Hello?
Hello.
Mimi ndimi huo ufufuo na come on, come on.
I am the resurrection and the life.
Wanasema kuna kiama. Wanasema baada hapa tutaamshwa, tutafanya hivi, lakini hawajui nani atakayewaamsha. Hey, atakayewaamsha ni Kristo Yesu Bwana wetu, Mwokozi wetu.
It's Christ Jesus, our Lord, our Savior.
Yeye ndiye atakayeamsha kila dini, kila kabila.
He is the one who resurrects every region and tribe.
Yeye ndiye atakayeamsha watu wote. Yeye ndiye ufufuo na uzima.
He is the resurrection and the life.
Habari hii wafikie watu wote. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na yeye aniaminiaye mimi ajapokufa atakuwa ana. Grupu la kwanza hilo.
The first group.
Na usipokubaliana na ili agano la kuishi kuendelea kutangaza kwamba ulikufa naye mpaka atakapokuja, basi ukisema mimi nataka kutangulia, unaenda.
If you don't accept this covenant of living, proclaiming that you died with him until he comes, when you say I want to go, then you'll go.
Milango iko wazi.
Those are open.
Hello?
Hello?
Alafu wala sio mbali.
It's not even far.
I'm telling you. Wala sio mbali, wala hakuna ugumu kuondoka.
It's not even far. There's no hardship in living.
Rahisi kweli kweli.
Very easy.
Ukitaka kujua hakuna ugumu, basi taka aliyeondoka arudi akwambie kwamba kukoje.
When you want to know it's not hard.
Hello? Atakwambia kwamba mbona easy tu. Kwa hiyo ukitaka, ukiamini hili group kwamba mimi imetosha, nimeshaijua njia kweli na uzima, nina uhakika kwamba hata muda huu nikiondoka ninakwenda kule, basi mimi muda wote niondoke.
When you want it, when you believe in this group, it's enough. I've known the way, the truth, and the life. I am sure. Even if I depart this time, I'll go there. Anytime, let me go.
Utaondoka na tutakuimbia vizuri.
You'll go and we'll sing for you very well.
Hello? Hello?
Hello.
Kuna wakina sisi hapa, sema sisi hapa, ambao no, mpaka mapenzi ya Mungu yatimilike.
Then we
Tuna mambo mengi ya kufanya kwenye huu ulimwengu.
until the will of God is done. There's so many things to be done in this world.
Tuna kazi ya kubadilisha huu ulimwengu.
Have the work to change the world.
Tuna kazi ya kubadilisha nafsi za watu.
Have the work to transform the soul of people.
Hey, hatutakufa, tunasubiri unyakuo.
We shall not die but wait for the rapture.
Imagine aondoke mtu wa Mungu Prophet PJ One Touch. Si tungejua wapi mambo haya? Hello?
Hello.
Angeondoka PJ tungejua wapi? Ndio maana PJ haondoki wala hakuna mtoto wa PJ atakayeondoka.
People shall live.
Kwa nini? Kwa sababu tunatangaza mauti ya Bwana mpaka atakapokuja.
No son and daughter of people shall live. Because we proclaim the death of the Lord comes.
Hey, hey. Hello?
Hello.
Ukisubiria mimi nife, mimi.
If you are waiting for me to die,
Basi utasubiria mbinguni.
you'll wait for the ones of heaven.
Hello.
Hello.
Ndio maana kati ya sisi hapa na wanaokuja asiondoke mtu.
That's why the purpose among us, those who are coming, no one should depart.
Akiondoka mtu basi kwa kujitakia, kwa sababu ni makubaliano.
When someone departs, then by your own willing, because it's an agreement.
Come on. Hello. Ya, kwa sababu ni makubaliano kwamba umejitakia, umetaka uondoke, basi sawa.
You have chosen to depart, then yes.
Na sisi hatuna jinsi, kwa sababu ni makubaliano yako wewe.
We have no means because it's your agreement.
Sasa kama umetaka, mimi nitafanyaje bwana? Ndio maana wakati mwingine mnauliza maswali magumu nyie.
Other times you question so hard.
Kwamba sasa prophet inakueje sasa hapa? Mbona huyu mtu kaondoka, mbona hivi, mbona hivi? Swali fulani anakuwa challenge sana.
The Questions are challenging.
Hili swala ni swala la mtu mwenyewe.
It's the act of, it's personally.
Hello? Hello? Wangapi wanasikia raha?
Hello.
Sema ha ha ha. Raha raha. Wapi? Kumoyo. Ehe. Kundani. Yes. Angalia grupu la pili sasa. Mstari wa 26. Naye, okay, 1 2 3, some, ehe.
Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele.
Ehe. Hili grupu la pili.
This is the second group.
Kwa grupu la kwanza, wale ambao wamempokea, wameamini, wakilala anawaamsha.
The first group, those who have received him and believed in him, when they die, he will resurrect them.
Ni grupu la pili hili ambalo wao wamesema no kwenye kulala.
But the second group said no to death.
Silali mpaka unyakuo.
I'll not die until rapture.
Utaniona hivi hivi miaka nenda rudi.
You'll see me the same way years back.
Usiponiona katika dunia basi utaniona wewe ukiwa uko mbinguni, mimi nipo kwenye dunia.
When you not see me in the world, you see me while you're in heaven and I'm still in the world.
Hello? Okay.
Hello.